Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Vipi?
Poa poa madam, kwema?
Mzima?
Mzima kabisa, japokuwa sio kheri.
Jana ulikuwa kidogo hali si shwari, ila leo naona kama ushaanza kusahau sahau, ni kweli?
Siwezi kusahau maumivu makali ya namna ile. Jana kidogo sikutaka tu kuwa muongeaji, niliridhika kwa kilicho ambacho kimekuwa kimetokea. Wako watu wengi, mwingine anasema kocha hafai, mwingine anasema Aziz Ki, mwingine mpaka kaenda mbali Engineer Hersi. Sasa alikata tiketi ya nini? Yaani wewe unawakataa wachezaji wote unasema hawakustahili. Engineer anakuzingua. Kocha hakuna shughuli. Ulikata tiketi kuja uwanjani kufanya nini? Unajua kuna mashabiki, na huu ndio wakati ambao mashabiki wengi wa Yanga lialia utawaona, mashabiki wa kweli utawaona, mashabiki bendera fata upepo utawaona, mashabiki ndondokela utawaona, mashabiki vishando utawaona. Shabiki wa kweli ya left. Man City wamepoteza mechi 6 mfululizo, hawajakusanya alama 3 muhimu. Huwasikii mashabiki wao wakiongea kwenye Sky Sports wakitukana. Ila shabiki tu wa Mbagala ambaye mmoja ametoa 3,000 yake anaona kama timu inamzingua bila kufanya analyze ya kutosha, anatukana. Mimi sikutaka kutoa lawama sana, niliheshimu ile quality ya Hilal Omdurman. Dude kubwa lile. Mimi nilikuwa namwambia shabiki wa Simba sana vibaya mno.
Al Hilal dude kubwa.
Sasa mchezaji mmoja wa Hilal Omdurman unanunua kikosi kizima cha Bravos.
Mbona mwanzo mkusema sasa?
Yaani kwanza mchezaji mmoja wa Bravos thamani yake inaweza kawa tu ni chakula cha mchana cha Hilal Omdurman. Sasa unaanza vipi kuwachukulia poa? Tumeumizwa kwa sababu ni mechi 3 mfululizo, lakini Yanga anacheza na Hilal Omdurman. Hata rekodi zinaonyesha hatujawahi kuwafunga. Kocha Ibenge mwenyewe inaonekana hajawahi kufungwa na Yanga. Unaenda kwenye mchezo ambao ukiisha unataka kumtukana kocha, unataka kumtukana kiongozi, kumtukana mchezaji, utakuwa tu hujui football. Mimi niliridhika kwa kitu ambacho kimetokea. Kocha tu aliamua kutuacha tucheze mpira, akasubiri tu kutusurprise na counter attack. Wana on target mbili ambazo zilizaa magoli mawili. Unaheshimu siku nyingine quality ya mpinzani, unampigia makofi, unarudi nyumbani, unasubiri kuona timu yako imerudi vipi kwenye mazoezi, kujipanga kwenye mchezo unaokuja. Mimi mchezo wa jana nishaufuta kichwani, umeniambia hapa naelekea kusahau sahau. Mimi kichwa changu saizi kinawaza safari ya Ruangwa kwenye mapambano ya alama 3.
Na leo umekuja kumwangalia mtani. Yeye mwenzako mchezo wa kwanza ameshashinda.
Bila kumwangalia mtaani, nimekuja kuenjoy football. Hata kama angekuwa anacheza na Mungo na KMC.
Ah bwana.
Kama angekuwa anacheza na Mungo na KMC, ujazo huu makundi kombe la shirikisho barani Afrika.
Ungekuja.
Mimi nimeanza kuupenda mpira kabla ya timu. Kwa hiyo mimi sija kumwangalia mtani kwa husda, kwa chuki, hapana. Nimekuja kuenjoy football, lakini matokeo ya jumla sijayapenda kwa sababu amepata alama 3 ambazo jana nimezikosa kifootball.
Na kiwango chake umekionaje?
Unakwazika kidogo. Nani?
Kiwango chake Simba leo.
Kawaida kwa sababu Bravos timu ndogo, lakini dakika 10 za mwisho watu walikuwa wameweka roho juu juu wakiomba mpira uishi. Mimi nadhani wamshukuru sana Musa Kamara. Alafu Musa Kamara kuna nyakati ambazo hapaswi kufanya saves zingine za kuhatarisha maisha yake.
Kwa nini?
Mchezaji huyo huyo akifanya saves siku moja akifungwa, kiongozi anashuka kule anamuita mara 3. Kiongozi huyo huyo anamwambia amechoma. Leo hii anataka kuvunja nyonga kwa ajili ya kufanya saves. Kwangu mimi ndio mchezaji pengine ameninyima kutoka hapa nikiwa nashangilia. Amefanya saves kwanza ya penalty. Penalty ile ambayo naamini kama wangeipata kwa walivyokuwa wanacheza baada ya kuikosa, lingetokea jambo jingine la kushtukiza hapa katika uwanja wa Mkapa.
Ushindi usingekuwa kwao.
Kwa hiyo pongezi hapo Musa Kamara, lakini mashindano haya nilishawaambia waandishi wa habari, no wonders. Hakuna Simba ambacho atafanya Yanga tujafanya. Kama hataweza kufika finali kuleta medali za gold na kombe, hakuna wonders tena ambacho anaweza kuifanya. Yanga tushafanya kila kitu. Leo hii wanamsifia Musa Kamara kwa kusave penalty kwenye mchezo wa kwanza wa makundi. Yuko mtu anaitwa Djigui Diarra, alisave penalty na akawa man of the match kwenye mchezo wa finali, kombe likiwa uwanjani. Kwa hiyo napokuambia no wonders kwenye mashindano haya, uwe unaelewa. Na nilikuwa namwambia pale Ali Mzuri, nikawa namwambia ndugu yangu, umeona haya mashindano na yale mashindano ambayo tulikuwa tunacheza jana ligi ya mabingwa barani Afrika, pengine goli la offside ligi ya mabingwa barani Afrika ni hat-trick kombe la shirikisho. Yaani mchezaji ambaye anafunga offside, mwenye uwezo wa kufunga offside ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho, hiyo ni hat-trick. Yaani unahesabu hat-trick ukiwa na confidence kubwa, kwa sababu ni mashindano ambayo ni dhaifu, ni mashindano ambayo hayana ubora kiasi hicho. Hata Bravo alivyoanza na alivyokuwa anamalizia walikuwa wanakusurprise. Kwa hiyo ni mashindano ambayo hata mechi ikiwa inaendelea, uliokuwa unamwamini unaachana naye, unaanza kwenda na ambaye umuamini. Hii inakuonyesha picha ni mashindano ya design gani. Ndio maana hii ni CAF Confederation Cup, lakini ile ya jana ni CAF Champions League. It's a League of Champions.
Tukutane kesho.
Tukutane Ruangwa.
Au tukutane Ruangwa.
Yanga tufungwe mara 4 mfululizo. Tulisema tufungwe mara 2 mfululizo, tukafungwa mara 3 mfululizo, na hii ya 4 hatutakubali. Yanga ni timu kubwa. Tunapofungwa mara 4 itabidi kiitishwe kikao, mambo yakae, tu discuss, tujue shida iko wapi. Yanga Afrika tushafukuza timu nzima.
86 hiyo siku inaenda 87.
Ah, hiyo historia bwana.
Timu nzima mpaka na kocha tukaanza upya. Sasa Yanga hii hatutakubali kufungwa sio mara 4 mara 5 mfululizo. Lazima mtu ataajibishwa, sisemi ni nani, na kama nilivyokuwa nakwambia mimi sijaona jana kosa la mtu yoyote kwenye timu yetu. Kuanzia wachezaji, kocha, kila mtu. Tulifungwa na timu bora kiwanjani. Mwalimu wetu Ramovic kwenye mechi ya kwanza ambayo hajaisoma bado timu, alizidiwa mbinu na Ibenge. Mechi ikaisha tumeadhibiwa. Ndio maana umeona position tunaongoza, on target tunaongoza, off target tunaongoza. Mpinzani ameweza kutu surprise kwa counter attack mbili, na wanasemaga kwenye mpira ukishindwa kutumia chance unazozipata, akija akipata mpinzani akiturn up umeisha. Ndio kicho kimetokea jana, tumeangusha alama. Kwa hiyo wewe ukimtukana kocha ni wewe, ukimtukana Kibabage ni wewe, ukimtukana huyo Aziz Ki ni wewe. Kwa sababu kuna nyakati ambazo hadi Kibabage alikuwa anapiga cross za kufunga magoli, washambuliaji tu walikuwa wako butu. Kwa hiyo mimi am happy with the team, sina kumwangushia alama. The more matches zinavyozidi kwenda, nitakwambia kuna shida hapa, kuna ubora hapa. Lakini kwa sasa hizi mimi sio shabiki wa kulalamika na kuanza.